Info channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na TJ Taji Liundi. Yes, ni MC lakini ni mdau wa sanaa, ni baba vile vile miaka 50 na lakini kama kijana fulani hivi. Nini siri ya mafanikio?
Mafanikio ni kazi, kufanya kazi kwa bidii sana, kupenda maisha, kuishi vizuri na watu na kukomaa na kazi. Mimi napenda sana kufanya kazi.
Tukasikia diet ina shida yake, lakini sasa hivi upo kwenye diet. Ungetamani mtu asinenepe kabisa, kama una ushauri huo kwa sasa hivi?
Kwa kweli endelea kufanya mazoezi, uweke mwili katika hali ya uchangamfu muda wote ikiwezekana. Kula kwa staha. Wanga bwana kitu kibaya sana. Diet zetu sisi hizi za machips chips hizi, vitu chapati chapati, hatimaye unapofika miaka 35 kama wewe hivi nakuona sasa, mwili unaanza kuongeza kilo 1 kila mwaka bila wewe mwenyewe kuona. Sasa kama ukiruhusu hiyo, unaweza kujikuta uko katika hali tofauti na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Yanaweza kuanza kupata shinikizo la damu na vitu vingine kama hivyo, sio poa.
Ilichukua miaka mingapi kuhakikisha kila Mtanzania ama asilimia kubwa ya Watanzania wanamfahamu Taji Liundi kwa shughuli zake ambazo anazifanya?
Zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaanza hivi sasa ajue safari yake ni ndefu sana, asije akawa, neno la Kiingereza sijawahi kulipata kwa Kiswahili, ambitious. Yaani akiwa ana nia ya kupitiliza ya kuwa maarufu sasa hivi, jenga heshima, jenga nidhamu ya kazi, jenga mahusiano mazuri na watu, utakuja kuwa kama mimi. Jenga utu wako na vile vile ondokana na tamaa kama ikiwezekana, ondokana na tamaa. Kwa sababu katika kukua unaanza kukutana mambo makubwa. Mambo makubwa yanahitaji wakati mwingine neno lako, msaada wako, mkono wako sehemu fulani, na watu wa kushukuru kwa namna fulani. Sasa ile unaweza kujikuta unachukua zako milioni 50 sehemu kwa sababu unaona ngoja nijenge sasa. Lakini ni maisha magumu kuwa mwadilifu, lakini hatimaye ni maisha ya heshima sana na zawadi zake zinakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Imesaidia kidogo kupata exposure hivi, kuishi maisha ya nje. Na wanasema umepita kwenye mkono mzuri hivi, kama mtoto fulani wa kishua hivi, wakati watu wanakomaa Manzese huko Tandale nini, Taji yuko zake Uswisi, yuko zake Ulaya ya zamani hapo kati, Zimbabwe, eh?
Mwenyezi Mungu Bwana anampangia kila mmoja azaliwe kwenye handaki, azaliwe Aga Khan, Mtoto anazaliwa mitutu ina risasi zinapita, Kongo huko, Burundi huko.
Nyumba hospitali hapo.
Ndio siku hiyo wewe ndio unazaliwa. Unaelewa namaanisha nini? Wazee wetu mwaka 32, 38 sijui wamezaliwa nchi haina hospitali. Mungu anapanga njia yako. Lakini pale ulipotokea, kama wazazi wako wanaweza kuwa wamekupa mguso fulani mzuri wa elimu, mwelekeo wa namna fulani, baba sio mlevi, mama anajenga himaya vizuri, unaweza ukatoboa. Lakini zaidi ya yote ni wewe mwenyewe bwana.
Nini kilisababisha uondoke kwenye media?
Mimi kilichonisababisha ni labda ni vitu viwili. Moja ni kasi ya vijana, nikasema naanza kuwa mkali badala ya kuwa elekezi. Mnachanganya mambo mengi sana vijana. Mnachanganya wanawake, utangazaji, pombe, kuchelewa kazini, vitu vingi sana ambavyo mimi kinidhamu sikufundishwa hivyo, nilifundishwa bora zaidi. Changamoto hizo zikawa zinanifanya maisha yangu yanakuwa hayana furaha, nikaamua nisogee pembeni. Lakini pili, ilikuwa kitabia pia vile vile kwa watangazaji. Nilikuwa na kituo ambacho nimekikuza mimi mwenyewe, lakini baadaye unaona watu wanataka kukupindua kwa maana ya kwamba unachoelekeza na mwelekeo wako hawataki kukifuatia. Nikaona kwa nini nahangaika, vipaji vingine ninavyo, ngoja nijiengue, nifanye vitu ambavyo vinaniendeleza sasa. Nikaingia kwenye UMC ambayo inakulipa mshahara wa miezi 3 ndani ya siku moja.
Hongera sana, kila laheri. Moja kati ya watu ambao wanasemekana umewasaidia watu wengi ni wewe. Unaweza ukamention wawili watatu ambao wamepita kwenye mikono yako na unasema yes, hata kazi yako anayoifanya pale unajivunia.
Labda wa kwanza nianze naye Zuhura Yunus Abdalla, ni binti wa BBC. Ni binti mmoja ambaye tangu namuona najua kabisa huyu hapa nitaenda naye vizuri. Alikuwa na nidhamu nzuri, ndio ametoka kwenye zile nyumba sio za kishua lakini zenye nidhamu, labda kwa sababu wazee pia walipitia katika rank fulani hivi.
Na kweli amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri. Lakini unamuona Zuhura. Zuhura hana sifa. Zuhura anapiga kazi. Anapostahili kuwepo anakuwepo na anafanya vizuri. Ile ndio siha nzuri, ndio utangazaji mzuri na tabia njema ya mtangazaji yoyote yule, kwamba ufanisi wako ndio ni kigezo kikuu. Zuhura Yunus Abdalla, mwingine Double G, labda nimtaje Double G kwa sababu Godwin Gondwe, yes.
Gondwe.
Namtakia kila laheri, namuona kabisa waziri unakuja, ana nidhamu ya namna hiyo, mcheshi sana, lakini pia
Na umewataja hao wote walipita Times FM wao, eh?
walipita Times FM, lakini Double G na historia yake ya kwamba wakati nasubiri kwenda kuchukuliwa na driver RFA kupelekwa studio kwenye vipindi vyangu vya jioni, nilikuwa nakunywa chai Mwanza Hotel kila siku. Aliyekuwa ananihudumia ni Double G. Kama mwajiriwa wa muda anasoma lakini anatapata hela kidogo, kwa hiyo anakuja ananihudumia. Kwa hiyo nikawa napenda huduma ya huyo waiter mmoja, kwa sababu anapofika, vipi hivi, umepata nini, safi nini, nikawa naona huyu kijana mbona ana sifa fulani hivi, ndio akanichomekea, bwana, mimi nakutambua, anajua nikamwambia sasa unamaliza kazi hapa saa ngapi? Akaniambia. Nikamwambia ukimaliza uwe unakuja studio. Kwa Double G alikuwa amekaa hapa kimya pembeni yangu, mimi nafanya vipindi vya usiku RFA. Ndio alivyojifunza utangazaji. Kwa hiyo wakati nataka nianze kuondoka RFA, nikamwambia sasa ingia hewani. Na mimi pale nilikuwa ni kiongozi, kwa hiyo nikamuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo alisikiliza kwa wiki nyingi sana, anaona anagusa vifaa na nini na nini na nini, nisikiliza ninavyoandaa kipindi na mimi namshirikisha na wewe nenda kachukue hiki. Hatimaye ona sasa. Boom! Ilikuwa kama vile alikuwepo always, daima.
Walisema sana hivi na wengine hata wasanii wengine wakawa wanamchukia Salama hivi, lakini tulisikia ukisifia kile ambacho alikuwa anakifanya enzi hizo.
Oh. Ya, nasifia sana kile ya kina faida kubwa sana.
Faida mpaka sasa.
Kwanza kabisa ukumbuke sisi video zetu zilikuwa sio nzuri sana. Adam Juma alisaidia sana kukuza viwango, lakini hata naye alikuwa anakosolewa kwa sababu Salama ni mfano wa Zuhura Yunus Abdalla, ni mfano wa Double G na watangazaji wengine mahiri. Wana sifa fulani za kuelewa ubora wa kitu na ueledi wanaotumia kutenda kazi zao. Kwa hiyo mimi namsifu sana Salama. Aliondoka katika kipindi ambacho tunamhitaji zaidi ili kuelekeza mziki huu wa Bongo Flava. Lakini yule ni binti, lazima ajiendeleze, atafute vitu vingine ambavyo vinamtengenezea yeye mwenyewe. Lakini kujibu swali lako, Salama number 1 kwa kukosoa na kurekebisha na kuleta ubora katika tasnia ya Bongo Flava, haswa hususan kwenye video.
Sasa hivi wewe ni manager wa msanii Nali, eh? Na bila shaka mlitoa ngoma na jamaa wa Uganda ile.
CJ.
Haikuwa ngumu sana hivi kumpata yule jamaa. Na hauna msanii mwingine ambaye una manage sasa?
Haikuwa ngumu kumpata kwa sababu tulipokutana kwa mara ya kwanza kwenye tamasha alilokuja kuwakilisha nchi yake, tulizungumza vizuri, tukapeana namba, tukafuatiliana na yeye akawa na nia ya kuja Tanzania, tukamkaribisha, basi tukaingia studio. Na nimemfadhili ngoma mbili zaidi apate mguso wa upigaji wa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumezidi kuwa marafiki zaidi. Haikuwa ngumu sana.
Hauna msanii mwingine?
Sina msanii mwingine, nina Nali ambaye nimemfanya meneja wa wasanii wengine 12, na huu ni mradi wa mfano wa jinsi gani hatua zote ambazo msanii anatakiwa apitie kuanzia uwezo wake mwenyewe kuingia studio, kuuza bidhaa yake, kuwafundisha kuhusiana na kujibu interviews au mahojiano kama namna hii na jinsi ya kujiwakilisha jukwani. Kwa hiyo Pamoja Project na wasanii 12 wa mfano, mimi naamini ni wasanii bora. Kila mmoja ukimsikiliza ni ana uwezo mkubwa sana, lakini hatua wanayotakiwa kuifikia wanashindwa. Sasa Pamoja Project inasaidia kutengeneza hiyo njia. Ikiwa mimi ni kinara na Nali pia namfundisha kuwa meneja yeye mwenyewe, msanii meneja.
Watu wanahoji sana ukaribu wako na yeye kishambali kikazi hivi. Hakuna jambo jingine hivi?
Hata kama jambo lingine lipo, lakini kama tuna ufanisi wa kazi basi hilo jambo lingine inawezekana lipo bwana.
Kwa hiyo lipo hilo jambo. Bwana, uliandika Instagram maneno mengi sana hapa ukilaumu hivi, lakini ulimtagi hata Diamond hapa, Babu Tale akaja akajibu hivi, na ukamwambia nifuate DM. Ni like kama shughuli za uendeshaji wa kituo kile pale na mapokezi kwa wasanii, na si tu hiyo Wasafi, lakini na sehemu nyingine. Ili kuia ugumu, ulipata mkasa gani hapa mpaka ukaandika hii?
Napata mkasa na Nali kwa sababu huwezi kuamini tuna nyimbo 12 na wasanii wengine wazuri tu ambao tumeshirikiana nao.
Lakini kupokelewa mziki wake haswa ile ya kwamba okay, tumeuchukua, asante sana, hongera, wimbo mzuri tutaupiga, hiyo hakuna. Unapokwenda pale lazima utoe chochote kile, na wakati mwingine viwango ni vikubwa sana na vinatofautiana viwango mikoani, Dar es Salaam. Sasa huu mfumo mzima ni mfumo ambao unamfanya msanii kama nilivyosema anashindwa kuendelea, kwa sababu
Pale kuna mtangazaji alikwambia utoe kitu pale?
utahonga kiasi gani?
Kuna mtangazaji alikwambia utoe kitu?
Ndio, na sio hivyo tu, sio kwamba ilinishinda, lakini ilinisumbua nafsi, kwa sababu mimi mwanzilishi wa hiki kitu sikuwa naomba chochote.
Shinda.
Mimi nilikuwa naomba kazi nzuri. Ukija na kazi mbaya tunakaa tunazungumza na kwambia bwana, hii mi hewani itakuwa vigumu kupeleka. Lakini ukija na kazi nzuri, ndio maana ukawa unazisikia kazi nzuri. Sasa huu mfumo wa kutoa chochote kwa sehemu zote, hakuna msanii ana budget ya namna hiyo. Ngoja nikupe mfano.
Unafikiri wasanii
Nikizungumza na meneja wa Marioo kwa mfano, ambaye ni msanii mzuri sana lakini ana hang. Na unakubali Maua Sama ana hang. Unajua tatizo lao kubwa ni nini? Cadence ikitoka, Marioo akitoa wimbo, wanahitaji budget ya zaidi ya milioni 5 mpaka 7 ya kupeleka kwenye media ili kazi iweze kwenda. Sasa wewe Marioo atapata wapi milioni 7? Na nazungumzia msanii wa juu anayependwa sana ambaye ndio angeweza kuwa kinara mpya wa mziki Bongo Flava. Kwa hiyo viwango kama hivyo vinafanya wasanii wanashindwa. Hata 300,000 ya ziada baada ya studio sio rahisi. Kwa hiyo tunapoteza kazi nyingi sana. Diamond nachomwambia ni kwamba kwa sababu yeye ametoka kwenye umasikini labda na ufukara, anauitaga namna hiyo wakati mwingine, anatakiwa aelewe nini kilichopo, alafu aifungue redio yake kwa vipindi maalum kwa ajili ya wanaoibuka, na anaweza kufanya hivyo. Anaweza kuwa na watangazaji wapya wenye umakini, alafu wasikilizaji waamue kwamba mlichotuletea ndio, huyu hapana. Huyu aliyepita anaweza sasa akaingia kwenye playlist, akaingia kwenye top 10 ambayo ni ya upcoming. Unajua hakuna playlist kama hiyo, upcoming top 10, kitu kizuri sana. Chawa wa redio wale wanao samani wanaomba ngoma wanapata nafasi, yule msanii anapata nguvu ya kupeleka mtaani.
ngoma nini?
Lakini hatimaye Wasafi wamekuwa wamemuibua mtu kama Zuchu mpya, na ushindani unakuwepo, hata Zuchu naye habweteki. Lakini pia unaweza ukafanya matamasha ya upcoming. Ile Wasafi Festival inakuwa na tamasha maalum la upcoming. Utashangaa, inawezekana hilo tamasha la upcoming likawa bora kuliko tamasha kubwa. Alafu tupeleke wasanii wetu nje ya nchi.
Ujumbe kama huo ni kwenda hata kwenye redio nyingine vile vile.
Mtu ambaye amesikia hili na ana uwezo na ana nia na ameelewa idadi ya namba hizo na kiwango ambacho kinaweza kupatikana na faida ya kwa kila mmoja pande zote, fanyeni kazi.
Haya, tumalize hii hapa. Mimi naondoka zangu Taji hapa. Kama kao mwandike neno moja mama mkwe. Mwandikie neno. Hebu ngoja kwanza nisubiri nisome vile neno gani. Kwa mama mkwe Taji Liundi. Nitakuja. Mama mkwe nitakuja. Umemwambia mama mkwe utakwenda, utamfuata? Shukrani sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.